Today as a young person umedecide kumtumikia Mungu na unataka kufanya biashara na unataka kufanya kazi fulani because you are young. Bwana asifiwe. Usiwache shetani akudanganye you are old. You are not. In fact, you should be proud kusema nilipokuwa young, this is what I did. But you are becoming older. You don't know the future. But you can tell now. So you are young now. Wala mama unataka kuacha kazi, wacha shetani, usiwache shetani akudanganye. Hata mimi madigrii zangu zote nimepata kama nimeoa. Na si nyinyi mlinisaidia kusoma. Wengine wetu hata mtu nisaidia, wengine mkachoma nyumba yangu, mkasema nyumba yetu, yenu na nani? Mlichoma nyumba yangu mkadanganya yenu. Na wengine mlikuwa hata hamna kazi. Mnachoma nyumba yenu. Wewe huna kazi, ulichoma nyumba yako. Yenu na nani? Bwana asifiwe. So what am I saying? Ninasema ya kwamba your life is your choice. You don't have to depend on anyone else to decide your life. You don't have to allow somebody to control you. That is your life, and you must have a destination. Not in the hands. Don't put your life in the hands of your husband. Don't put your life in the hands of your wife or your brothers. Tafuta maisha yako binafsi from today because you are young enough to stand on your own. Unanisikiza? Kwa sababu your life is your choice. Na kama unaona mtu anakufinya kwa maisha yako, wachana na yeye. Tafuta watu ambao wanaweza kusaidia, mtembee na hao. Hapana mtu kila siku unakutana naye unakasirika, unalia, unafanya nini? Ah, wachana na yeye, si mtu yake peke yake duniani. Si kuna wengine wanaweza kusaidia. I tell you, kama wewe bado uko na watu wanakusumbua, hakuna mahali unaenda. Na hiyo ni ujinga. You are wasting your youthfulness. Usikubali mtu kutesa kila siku. Today is your liberation today. Una liberate yourself today. You are too young to be controlled. And nobody has been given power to control you. It is you to decide your destination. Bwana asifiwe. Hata kwa wale ambao mnakaa na sisters, anakuambia ungoje watoto wake na akulipi, mwambie nitangoja unilipe. Siwezi kungoja watoto wako bure. Yes, tunafanya kazi. Wengine mmedanganywa job iko Nairobi, umekuja hapo umeambiwa wewe ngoja watoto. Wewe unangoja nyumba. Unafanya nini hapo? Umefungwa na kamba. Ujinga ni wewe.
Amen.
Sasa you are wasting your youthfulness. Wakati ndio uko young. Badala ya kujiondoa ufanye kazi, utafute kazi, unajifanya mzee, utakaa hapo shauri yako. Nani? Jiondoe leo kwa mafunzo ya leo because ya kwamba ukichelewa utapata mwana si wako. Ukiwa tajiri ambaye anakunyanyasa, mwambie enough is enough. Sema hata kama nikiwa na shilingi 500 nitaanza business. Nilikuwa naambia watu, hata unaona hii madebe tu, ukichukua na uvae kaptula ile imeraruka kidogo, unaanza kupiga. Naweka hapo pesa, ati umewapelekea pesa. Unaona watu anakuja na kuangalia na pesa, bora umepata pesa. Sasa Nairobi, you can survive. Bwana asifiwe. You can survive in Nairobi doing anything, hata kitu ya ujinga. Unavaa tu longi, uweke chafu hapa, hata weke mafi kidogo hapa na ufanye hivi. Siku moja nimenyang'anywa keki hapa town. Kijana nilipita na nikaweka dirisha chini. Wakaja na mafi, unatupa keki hii ama tukie mafi? Nikamwambia chukueni keki. Ukae mzee. Bwana asifiwe. So it's important uone vile.